Ukame wa muda mrefu basi umeweza kuzimwa siku hii ya leo. Simba ndiye mshindi wa mechi hii baada ya kuibuka na goli 2-0 dhidi ya Young Africans. Ikumbukwe tu katika NBC Premier League mara ya mwisho Simba kushinda ni goli la Kagere na golikipa akiwa Kabwili. Leo Simba anashinda. Leo Simba ametawala. E bwana, hii ndo dabi.
This is what we call derby for sure. For the first time nimevaa, Pablo, kusema ukweli nimevaa suti yangu, nilikuwa na matumaini makubwa. Nimenyeshewa mvua, iwe jua iwe mvua, lakini nikanyeshewa mvua, ila sina jinsi. Yanga nimeipenda mwenyewe, sijaturutishwa. Wanasema sijui msemo wa Kiingereza kwamba kosa moja lisikufanya ukafanyaje ukarudi nyuma. Kwa hiyo all in all this is football, na people niliwahi kuambia kwamba hii Simba mnayoiona mbaya inaweza ikatufunga, yani hii ndio dabi, na wasingetufunga tungeendelea kuwalaumu. Kwa sababu gani? Utani ungeisha because almost mechi 10 mfululizo tumedraw nao, tumewafunga. Kwa hiyo yani utani usingekuwepo, it's better utani umekuwepo.
Hauoni kama nguvu imepungua kuelekea katika mechi dhidi ya Rivers United?
No, nakwambiaje, the power it is still on. Kwa sababu gani? Mimi naiamini timu yangu itaenda kufanya vizuri na I expect more kwamba mchezo wa leo kupoteza, unajua kuanguka sio kupoteza, sio kudondoka.
Umeingia kwenye mechi hii ya leo bila majeruhi yoyote, lakini na bado umepoteza goli la Kibu Denis ambaye amekuwa akisemwa sana, lakini leo amefanya maajabu. Una lipi la kumwambia?
Mimi sina chochote cha kumwambia kwa sababu I can't compare Simba players with Young Africans players. Hicho hakipo.
Mzee wangu umesikia?
Mimi nimesikia sana. Unajua nilichokifanya leo nimewakomesha. Umeelewa? Kwa sababu nawaambia kila siku kwamba Simba level nyingine. Unajua leo ukizungumzia Simba kuanzia barani Afrika, Tanzania, Simba ni klabu moja kubwa sana. Umeelewa? Na tumewazilisha kwamba sisi wakubwa ndio maana tumempiga hizo mbili.
Sasa subiri.
Lakini watu wengi wanasema kwamba nyinyi ubingwa wenu ni kumfunga Yanga msimu huu, ndio mnaona kama mmechukua ubingwa.
Na sasa nakuhakikishia hiyo kauli ni sahihi. Kwa sababu gani? Mpaka leo ndani sasa ameshazidi point 5, sawa? Lakini issue ipoje kwamba sisi tuliamua kwamba tumfunge mtani, yani asituzoee, na tulimhakikisha kwamba sisi ni bora kuliko yeye.
Wewe umefunga.
Uwezo umeukubali.
Uwezo hamna, sikubali chochote. Sikia, lefa yule Lukia akanywa uji vizuri, amejifungua yule, amejifungua vizuri, amejifungua. Alikuwa hajanywa uji vizuri, amewabeba leo, amewabeba. Wapo unaniambia that was football. Wewe propaganda.
No Aishi Manula, no problem.
Yaani Aishi Manula hana tatizo lolote, umeelewa? Kama tulicheza na Ihefu, kama nakumbuka, tulicheza na Ihefu, tulicheza hiyo kipa, umeelewa? Na wale akili yao yote ilikuwa kwamba moja kwa moja kwamba Manula atacheza namba moja. Na sisi tulifanya kitu kimoja, umeelewa? Unajua tatizo la Yanga wana mdomo.
Umepatikana.
Sijapatikana. Let me tell you one, ngoja nikwambie kitu kimoja Pablo. Siwezi kusema mimi nimepatikana. Haiwezekani, yani mimi timu yangu naiona. Sasa nikwambie kuna hivi vitu viwili. Sawa wametufunga leo sikatai. Unajua Simba hiyo hiyo mbavu imetufunga leo.
Kwa hiyo umekubali umefungwa.
Lakini nimefungwa sawa, lakini
Umekubali?
Umekubali hujakubali?
wanaenda klabu bingwa.
Umekubali hujakubali?
Nakwambiaje wanaingia robo. Sio kwa uwezo, kwa kubebwa.
Umekubali, umekubali.
Lukia amewabeba yule.
Sasa
Lefa amewabeba.
nisikilize mimi.
No way.
Yaani ni hivi, umeelewa? Ngoja nikwambie mtangazaji, sawa? Twende vizuri. Unasikia? Tuelewane, sawa? Tusikize tuelewane. Unajua mtani kukubali kwamba mimi nimezidi kiwango, kwanza hataki. Umeelewa? Simba kucheza Super Cup, ngoja kwanza subiri. Simba kucheza Super Cup yule akuchaguliwa. Kile ni kiwango. Simba kucheza Super Cup kile ni kiwango. Umeelewa? Na Simba mimi nakuhakikishia mtani wangu huyu hapa. Simba level nyingine. Simba haiwezi. Simba
Pablo, sikia ni Pablo.
Yanga akiifunga Simba ni goli 1. Simba akikufunga wewe ni goli 2 kwenda mbele. Shida iko wapi?
Nini sasa unaniambia nini? Kwa hiyo wametufunga ina shida gani? Walikuwa wanatamba na Baleke wao iko wapi sasa? Nimemuona leo hajafanya chochote. Hajafanya chochote. Sisi Mayele ni mfalme. He will continue to be a king of all players.
Ngoja mtani. Subiri mtani. Subiri mtani, mtani subiri. Ngoja. Umesikia? Sisi hapa, umeelewa? Simba mfungaji kwanza yupo mmoja. Kitu ambacho tumewini sisi ni kitu kimoja, umeelewa? Hawa wakimtegemea Mayele peke yake. Simba akipo Dennis anakufunga, umeelewa? Simba Chama anakufunga.
Sio kweli, sio kweli.
Simba Kola anakufunga, umeelewa?
Sio kweli wewe, sio kweli.
Sasa hawa ukimkamata Mayele pap, umeelewa? Yanga wamekufa, si umeona?
Huyu
Hao uongo.
Eh bwana, shukrani sana.
she is talking nonsense. Mwache.